Kwa jina mimi ndo naitwa Hamisi Hassani Ali, ni mfanyabiashara wa mazao. Nilikuwa kwenye gari hii iliyopata ajali hapa nyuma, nimetoka kuchukua mzigo wangu Songea, tunaelekea Tarakea. Baada ya kushuka kwenye hii barabara, kipindi tunashuka akatokea jamaa na gari yake huku, anatoka mjini anapanda Monduli, lakini jamaa inaonekana alikuwa amelewa, maana aliondoka saiti yake na kuhamia saiti yetu. Baada ya dereva kutaka kumkataa, jamaa akafika nazama kwenye gari moja kwa moja, ndo sisi akawa ametusababishia ajali, tukashuka moja kwa moja korongoni. Kama unavyoona gari imezama huko, mzigo wote umezama huko. Kwa hiyo ni maumivu.
Wewe ndo mmiliki wa mzigo, dereva mwenyewe?
Mimi ni mmiliki wa mzigo.
Dereva mwenyewe yuko wapi?
Dereva yuko.
Kwa jina naitwa Frank Naftali Mwazionga.
Ndio, mlikuwa mnatoka wapi kuelekea
Nilikuwa natokea Songea naelekea Tarakea Rombo.
na nini kimesababisha ajali?
Kilichosababisha ajali ni dereva ile gari ndogo pale kaja kwenye saiti yangu. Kuanzia mbali namuona. Nikaangalia huku na huku sijaona gari. Nikaamua kumkataa, akaja akaingia kwenye trailer yangu. Kunigonga trailer, gari ikacheza. Gari ilivyocheza ikaniingiza mtaroni.
Kwa majina mimi naitwa DJ Nas Beda, na kiukweli ni kwamba wakati mshikaji anakuja yeye alikuwa anapita, lakini hii hapa alikuwa speed, I mean kwamba alikuwa amelewa. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba ameshindwa kuingia, huyu akawa anamkwepa, lakini yeye akaingia kwenye akavaa tela. Kwa hiyo akakosa control, akaingia moja kwa moja mpaka mtoni. Ndio hii hapa ndio tumekuja kushuhudia ajali ambayo tumejaribu kuangalia nani kaumia, hakuna aliyeumia, lakini tumejaribu kufuata sheria tuweze kujua nini kinachoenda kutendeka.